Mwana falsafa, mwanahisabati na mwandishi Bwana Blaise Pascal aliwahi kusema, matatizo yote ya binadamu chanzo chake ni mtu kushindwa kukaa peke yake kwa utulivu bila kufanya chochote. Kauli hii ni sahihi kabisa katika zama ambazo tunazo hivi sasa, na ilithibitishwa na tafiti moja ya mwaka 2014 ambayo watu walitakiwa wakae katika chumba peke yao na kufikiri. Chumba kilikuwa na nyaya za umeme ambazo zilipiga shoti endapo utazigusa, na kabla ya hapo kila mtu aliulizwa na alisema hayupo tayari kuzigusa. Watu hawa waliachwa kwa muda wa dakika 15 hadi 25, lakini matokeo yake ni kwamba asilimia 67 ya wanaume na 25 ya wanawake walishika nyaya hizo, na wengine walishika zaidi ya mara moja. Watafiti wakatoa hitimisho kwa kusema kwamba watu hawapo tayari kukaa bila kuwa na kitu cha kufanya. Watafanya hata kitu kinachowadhuru, lakini sio kukaa na upweke. Na ni zama hizi ambapo jambo hili limekuwa kubwa kutokana na michangamano na watu, utandawazi, lakini pia vifaa tunavyotumia kama smartphone zetu zinatuletea usumbufu na hauwezi kukaa hata muda kidogo tu bila ya kushika simu na kusumbuliwa. Matatizo makubwa yanayotukumba ni kushindwa kupata muda wa utulivu wa kutafakari peke yako, na kufanya hivi kutakupa nguvu kubwa ambayo itakusaidia kutatua matatizo yanayokukumba, lakini pia itakusaidia kutotengeneza matatizo mengine. Historia inatuonyesha kwamba watu mashuhuri wa zama za zamani wote waliweza kutenga muda fulani maalum kwa ajili ya kufanya tafakari kwa utulivu, kuanzia manabii na mitume, wanafalsafa, wanasayansi, wanahisabati na viongozi wakubwa wote waliopita. Nguvu hii pia ipo ndani yako, lakini umeidumaza kwa kukosa utambuzi na uthubutu. Na nguvu hii ya utulivu ni ufunguo wa kila jambo katika maisha yako. Hamna kitu ambacho hakiwezi kufunguliwa kwa utulivu. Katika kuliendea jambo hili, tunatakiwa tutambue kuwa mwanadamu amejengwa na vitu vitatu ambavyo ni akili, roho na mwili. Hivyo kila kitu kinatakiwa kipate utulivu, la sivyo maisha hayatakaa sawa. Unaweza ukajiona kama wewe ni John au Juma, lakini ndani yako kuna sehemu hizo tatu ambazo zinashirikiana kwa karibu sana, na kila mojawapo inatakiwa ipate utulivu wake. Tukianza na eneo la kwanza ambalo ni akili. Tunafahamu kwamba akili ndiyo injini ya maisha yetu. Hii ndio inafikiri kwa kina na kufanya maamuzi pale tunapojikuta kwenye nyakati ambazo ni ngumu kwetu. Ili akili zetu ziweze kufanya kazi sawasawa, zinahitajika kuwa na utulivu mzuri, na ili kuweza kupata utulivu huo tunapaswa kuchukua hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, kuwa kwenye wakati uliopo. Mawazo yako yote yanapaswa kuwa kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Usiache mawazo yako yazurure. Tunapaswa kuzuia hilo lisitokee. Unapochagua kufanya kitu au kufikiri kitu, basi weka mawazo yako yote kwenye hilo jambo. Weka mawazo yako kwenye kile unachofanya na utaweza kuona mengi mazuri yasiyoonekana. Hatua ya pili ni kudhibiti kinachoingia kwenye akili yako. Tunaishi kwenye mafuriko ya maarifa na taarifa. Tuna mengi yanayopigania kupata umakini wetu kuliko muda tulionao wa kuhangaika na mambo yote hayo. Wengi wamekuwa wakijidanganya kwa kukimbizana na maarifa na taarifa zote hizo ili wasipitwe, lakini kwa kumezwa na taarifa hizo wanakosa muda wa kufanya mambo mengine ya muhimu. Usikubali jambo hili litokee kwako. Tenga muda mzuri, na katika muda huo kaa mbali kabisa na simu yako na hata watu wengine, ili uepukane na usumbufu ambao utaweza kuathiri kile unachokifanya. Hatua ya tatu ni kusafisha akili yako. Japokuwa lengo la akili yako ni kufikiri, unapaswa kuweka ukomo ni vitu gani unaruhusu vichukue nafasi kwenye fikra zako. Unapaswa kufanya usafi mara kwa mara kwenye akili yako, kuondoa fikra zote zinazochukua nafasi kwenye akili yako lakini hazina manufaa. Tenga muda wa kutafakari kila fikra iliyopo kwenye akili yako na jiulize, je, ina manufaa gani?
Kama fikra haina manufaa, basi inabidi uiondoshe. Safisha akili yako ili upate nafasi ya kufikiri kwa kina yale ambayo ni ya muhimu. Hatua ya nne, tulia na fikiri kwa kina. Ukiwa mtu wa kufanya maamuzi kwa haraka kutokana na muonekano wa nje wa kitu, kamwe hautaweza kufanya maamuzi bora kwenye maisha yako. Dunia ni sawa na maji yenye matope na yaliyokorogeka. Kama unataka kuyaona vizuri, basi lazima uyaache yatulie. Matatizo mengi tunayokutana nayo kwenye maisha ni kutokana na kuchukua hatua bila ya kufikiri kwa kina. Tunaona kitu kwa nje na kukimbilia kuchukua hatua. Tunapaswa kutulia na kufikiri kwa kina kabla ya kufikia maamuzi fulani. Tunapaswa kuyaacha maji yatulie ili tuweze kuona kwa usahihi. Hatua ya tano, andika. Kuna njia moja ya kuweza kuyaelewa na kuyapangilia vizuri mawazo yako. Njia hiyo ni kuyaandika kwenye kijitabu chako, na usitumie simu wala kompyuta. Tafuta kitabu au diary nzuri. Njia hii pia inakusaidia kuondoa mawazo unayokuwa nayo muda mrefu lakini hauyafanyii kazi. Kila siku tenga muda wa kuyaandika mawazo yako. Unapoandika mawazo hayo unayafikiri vizuri na kuyaelewa vizuri, lakini pia unayatunza sehemu sahihi na hivyo hayawezi kupotea. Pia hutahitaji kubeba mawazo yako kila wakati na kujilazimisha kuyakumbuka. Hatua ya sita, tengeneza ukimya. Maisha yetu yametawaliwa na kelele za kila aina, kuanzia kelele za nje kwenye mazingira, kelele za wale wanaokuzunguka na hata kelele za vifaa unavyomiliki wewe mwenyewe. Hauwezi kufikiri vizuri kama kila wakati utakuwa kwenye kelele. Hivyo unapaswa kutengeneza ukimya kwenye maisha yako, na unafanya hivyo kwa kutenga muda ambao utakuwa kimya kwenye eneo tulivu na kuweza kufikiri kwa usahihi na kufanya kazi inayohitaji fikra zako. Ni katika ukimya ndo utaweza kusikia dunia inakuambia nini. Hakikisha unatengeneza nyakati za ukimya kwenye maisha yako. Hatua ya saba, tafuta hekima. Chakula cha akili yako ni hekima. Kama unavyoulisha mwili wako, ndivyo pia unavyopaswa kuilisha akili yako. Zipo njia mbalimbali za kutafuta hekima, na katika zama zetu hiki ni kitu ambacho unaweza kukifanya kwa urahisi sana. Unaweza ukaanzia kwa watu ambao unapenda kujifunza kutoka kwao, wale ambao tayari wamefika sehemu ambayo wewe unaitamani, kisha watumie wao kama mfano kwako. Wanaweza kuwa hai au walishakufa, lakini kuna vitu unaweza kujifunza kupitia maisha yao na vitu walivyofanya. Pili, unaweza ukatumia njia mbalimbali kujifunza. Njia kuu ni usomaji wa vitabu. Hii ni rahisi na unaweza kupata hekima kubwa kupitia usomaji wa vitabu. Pia ipe akili yako mazoezi kwa kujiuliza maswali makubwa na magumu na kisha kutafuta majibu yake kupitia kufikiri kwa kina na kujifunza pia. Na muhimu zaidi katika kutafuta hekima, kila mara kumbuka kwamba hujui. Kadiri unavyojifunza ndivyo unavyogundua kwamba hujui. Siku utakayojiona kwamba unajua kila kitu ndio siku unayoanza kuanguka. Hatua ya nane, jiamini, usiwe na majigambo. Kujiamini ni muhimu sana ili kuweza kupiga hatua kwenye maisha, ila watu wengi hawawezi kutofautisha kujiamini na kujigamba. Kujiamini ni pale unapojua ndani yako una uwezo na kuutumia. Kujigamba ni pale unapojisifia mbele ya wengine kwamba unaweza zaidi, na wakati mwingine unadanganya katika kufanya hilo. Unapojigamba unajiona wewe ni bora kuliko wengine. Epuka sana majigambo kwenye maisha yako. Jiamini na pia waheshimu wengine bila ya kujali wapo kwenye hali gani. Wewe pambana na mambo yako na pia waache wengine wapambane na mambo yao. Katika video zitakazofuata tutaenda kuangalia namna ya kupata utulivu wa roho na utulivu wa mwili. Kama umeipenda video hii itapendeza sana na nitafurahi endapo utalike kama YouTube wanavyotaka, ili video hii ionyeshwe kwa watu wengi zaidi, basi watu wanatakiwa waipende. Hivyo like ili ionyeshwe kwa watu wengi zaidi na watu wazidi kuboresha maisha yao. Lakini pia nashukuru kwa kuangalia na usisahau kusubscribe.